Biblia nasoma hivi mpaka leo nasoma. Nipe mlango hapa nikusomee.
Unasoma Biblia pasipokuwa na miwani.
Na kabisa mpaka leo.
Hivi ndivyo Mungu anavyowatunza na kuwalinda watu wake.
Angalia, angalia Biblia hii.
Hebu tusomee hapa. Unajua mtazamaji naye wakati mwingine kuna watazamaji wengine pale ni Matomaso. Wewe Tomaso, mzee wetu ana miaka 81 sasa, ameuanza mwaka wa 82. Lakini tangu nilipoanza kumfahamu huyu mzee, nilikuwa nikijaribu kumfuatilia na kumpeleleza na kumchunguza, sikuwahi kuona hata siku moja akiwa ana kile kikalamu kile ambacho kinakuwa kinahifadhi ndani yake miwani. Na nilikuwa nikijiuliza mara kwa mara, huyu mzee huwa anasoma Biblia na nini? Nikafikiri labda huwa anaitunza na kuificha mpaka inapofika muda wa kwenda ibadani, basi ndipo anapofungua ile kalamu yake ya miwani. Lakini sasa tunamuona mzee wetu mpaka leo, na mimi nikasema kwa sababu sisi ndo kazi yetu hiyo, basi kuchimbua chimbua yale yaliyofichika, basi tupate kuyajua kwamba je, yeye anasomaje Biblia. Na leo ananihakikishia kwamba yeye Biblia anaisoma kwa macho yake kama alivyopewa na Mungu. Sasa na mimi nikasema wewe Tomaso usipate kuendelea kupata tabu, nimpe andiko leo, kitabu hiki hapa, sura hii, mistari miwili tu.
Amen. Kweli. Amina. Amina. Wanasema hivi, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana imekuja, kwa sababu inakaribia, inakaribia. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandaza juu ya mlima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu.
Asante baba, asante baba, asante baba. Tomaso mwenzangu, unaweza ukawa umeona sasa kitu ambacho kimekuwa kikiendelea hapa. Na hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo kuna faida ya kumtumikia Mungu. Na Mungu anapokuwa ameweka makusudi ndani ya mtu, basi pia huwa anamlinda. Na kuna kitu kingine pia nilikuwa nikikisikia kwamba we una uwezo mkubwa wa kutembea umbali mrefu wa kutoka mahali kwenda mahali, na umbali mrefu ambao kidogo hata baadhi ya vijana wa sasa hawawezi wakafika. Hii ikoje?
Kweli mimi hapa mwezi ule wa pili niliondoka siku ya Jumatatu nikaenda Lakangareri, Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, siku tatu,
Lakangareri. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Mtu wa Mang'ola anakusikiliza. Kutoka wapi?
kutoka pale Mkanyageni
Kutoka Mkanyageni anaenda Lakangareri kwa mguu.
na kurudi kwa mguu.
Kwa mguu. Babu.
Siku ya Jumatano tena nikaenda kwenda na kurudi kwa mguu. Jumamosi nikaenda tena kwenda na kurudi kwa mguu. Ikawa bahati siku ya Jumatano ile nilikuwa na vijana saba, vijana nane. Mmoja wapo alikuwa Muislamu amefunga marasta hivi, na vijana wengine wako kawaida kama mimi hivi. Nikawahubiri Injili. Kuwahubiri Injili walikuwa wameshaniona siku ile ya Jumatatu. Basi nikihubiri tena, wakaniambia, mbona unahubiri Injili kama sio wengine, unatembea nyumba? Nikaambia ndio nani karama yangu niliyopewa, ndio karama yangu niliyopewa kutembea nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo nimetumwa niwahubiri Injili.
Wow.
Kwa hiyo njooni kwa Yesu.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka Mkanyageni unaenda mpaka Lakangareri kwenda kuanzisha kuhubiri.
Lakangareri. Nilitumwa, nilienda hivyo. Nilienda hivyo na wakaokoka wale vijana saba. Siku ile nikawaongoza sala ya toba wakiwa pamoja nane pale.
Vijana 7 wakaokoka.
Wakanifuatia sala ya toba, nimewatubisha wote, sio mmoja mmoja. Wote nani pale, yule Muislamu tu ndio hakufuatilia, lakini wale saba wakafuatilia ile toba niliyowatubisha pale. Baada ya kumaliza wakaniambia kweli hatujaona kama wewe. Nikawauliza kanisa liko wapi? Kaniambia kanisa liko kule juu kule. Nikamwambia basi kama kanisa liko kule juu kule, nendeni kanisani.
Huduma ya utume iliyo ndani yake bado inaendelea kuonekana kwamba kule Lakangareri sio mahali ambapo huduma yake ilipo, alafu ni mbali, kwa sababu nakumbuka siku moja huko Lakangareri tulipita, tulienda siku moja, tulienda, tulikuwa tuko kwenye pikipiki, lakini kusema ukweli tulichoka sana tuliokuwa kwenye pikipiki. Yaani sisi tulikuwa kwenye pikipiki tulichoka sana. Lakini sasa mzee wetu, mchungaji wetu anasema alitembea kwa mguu.
mpaka Lagangareri, akaenda na akarudi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaenda na kurudi, na kusudi lile la Mungu likaonekana, watu 7 wakapata kumpokea Yesu.
Kabisa. Kurudi.
Unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu ana makusudi na watu wa Mungu.
Vijana 7.
Mpendwa, wewe unayekaa kwenye kanisa kila siku, wewe umekaaga tu ni mshirika, miaka nenda rudi, miaka 10, miaka mingapi, hakuna hata mtu mmoja uliyewahi kumshuhudia habari za wokovu. Na mpaka leo, yani badala ya kushuhudia wokovu unakaa unafanya kazi ya kuwasema vibaya wachungaji. Mimi nataka nikwambie, lazima ifike mahali kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu tubadilike. Angalia, wapo vijana sasa wanakaa tu huko makanisani, hawasaidii vijana wenzao wanaoharibika na bangi, wanaoharibika na uzinzi, wanaoharibika na ukahaba. Lakini wapo wazee kama hawa, mtu anatoka anaondoka hapa anaenda mpaka Lagangareri. Ingekuwa kwamba basi kuna tawi kule ambalo ameliweka, angalia, baada ya watu kuokoka anawauliza, jamani, kanisa liko wapi maeneo haya? Wanamwelekeza, ndo anawaambia jamani, nendeni kule. Hii ni kuonyesha huduma ya utume, sio tamaa, sio tamaa.
Kabisa.
Ingekuwa ni tamaa baada ya kuwapata watu 7, mzee wangu, kama ingekuwa ni tamaa baada ya kuwa umepata watu 7, wameongoza sala ya toba pale kwa haraka haraka, ingefanyika namna kanisa lipatikane pale, ungeshaweka na katawi pale.
Kabisa kabisa kabisa, kwa pamoja.
Lakini kwa sababu ni ile huduma ya utume ya kutumwa kwamba nenda watu waokoke, lakini haujatumwa kwamba uende ukawachunge. Umetumwa tu uwahubirie, uongoze sala ya toba na hatimaye unawaelekeza mahali pa kwenda kuabudu.
Kabisa kabisa.
Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, na tunamuona mzee wetu anatoka. Kwa wewe mkazi wa Mang'ola nafikiri utakuwa unanielewa kwamba ametoka Mkanyageni, ameenda kwa mguu, mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu, mguu wa nne, mpaka anafika Lagangareri. Amefika Lagangareri, anaenda tu kwenda kuhubiri. Alafu baada ya kuwa amehubiri anarudi tena kwa mguu. Nakumbuka hiyo kuhubiri, bado anatembea nyumba baada ya nyumba, nyumba baada ya nyumba, nyumba. Kwa ujumla zile nyumba pia unaweza kukuta pia umbali wake tena aidha ni nusu ya kutoka hapo Mkanyageni alipotoka na kwenda Lagangareri, kwa sababu mzunguko wa nyumba kwa nyumba, kwa wale waliofanikiwa kufanya biashara, hata zile biashara za kutembeza manyumbani, unaweza ukaona umetoka hapa tena unaambiwa, unajisikia tena ngoja nirudi huku, ngoja tena huku, mara unaona tena nyumba kule, mara umefika kule tena unarudi tena unaona kule, basi unajikuta umezunguka. Ule mzunguko unakuwa ni mrefu kidogo, kiasi ambacho inaweza kuwa pia ni nusu ya kutoka hapo Mkanyageni kwenda mpaka Lagangareri. Sasa tunaona jinsi ambavyo mzee wetu Mungu akamtuma kwenda kuhubiri Injili. Lakini pia kuna mtu mwingine niliwahi kumsikia aliniambia alikutana na wewe. Unajua mimi nimekuwa nikifuatilia sana. Nimekuwa nikifuatilia sana. Nilipojua historia kwamba wewe ndio mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste hapa Mang'ola, nilijaribu kuwa nafuatilia nyendo zako.
Sawa.
Na kwa sababu pia niliona nyie ni miongoni mwa watu ambao tunahitaji kujifunza kama vijana ambao tunaibukia na tunaochipukia katika kazi ya Mungu kwa sasa. Kwa hiyo niliamua kuendelea kufuatilia nyendo zako.
Amen.
Sasa nikapata mtu mmoja, kwa sababu naye alijua kwamba ninajaribu kukufuatilia, akaniambia kuna siku alikutana na wewe umetoka Mkanyageni umeenda Mikocheni kwa mguu. Hiyo pia ilinishangaza sana, ilinipa wakati mgumu.
Kweli kweli.
Ilinipa wakati mgumu. Na ndio hapo ndio maana swali hilo pia nikapata kulipata kwamba inakuwaje huyu mzee anaweza kutembea umbali mrefu kutoka hapa mpaka Mikocheni. Wakati mimi kuna siku nilijaribu kutoka hapa barazani kwenda pale njia panda, kwa kweli kijasho kilinitoka, nilikuwa natembea niko na hema na nikasema siku nyingine sirudi tena. Hebu niambie wewe inakuwaje kwaje? Nini siri ya nguvu hizo?
Nakwambia mimi sihemi wala sichoki wala sitaki lifti ya pikipiki kabisa.
Sitaki lift ya pikipiki.